Bakia na mizunguko miwili kwa maana mechi mbili dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Coastal Union kabla msimu kumalizika. So far unazitazamaje hizo mechi kulingana na hizi timu ambazo zinaonekana haziko kwenye mazingira mazuri hasa kwenye ligi season hii?
Yetu kama wachezaji tutaendelea tu kufanya mazoezi tukijua pia tumebakisha mechi miwili. So si tutakuwa tunacheza mechi kama kawaida, ile serious lazima itakuwepo. Si yote yenye tunataka ni hizo alama 6.
Sawa, kiujumla msimu kwako ulikuwaje? Tukianza tu kwenye mashindano ya ndani kwanza.
Kimimi mimi naweza sema msimu haijawa mzuri kwangu, kwa technical bench na kwa wanasimba wote, mashabiki wetu. Msimu haijawa mzuri sababu yale hatujapata chochote.
Sawa, kwenye mashindano ya nje pia, mashindano ya CAF season hii tukiwa tumeondolewa na bingwa mtetezi lakini pia finalist wa Champions League
Mimi niliridhika pia tulicheza na
Wydad.
tumecheza na Wydad na walikuwa ni wale mabingwa watetezi. Tuling'ang'ana kama wachezaji, basi ile uwezo wetu ilishia hapo pia. Nashukuru pia kwa ile mahali tulifikia.
Msimu huu kulikuwa na stori nyingi sana hapo kuanzia mwanzo wa msimu lakini mpaka sasa hivi tunaelekea mwishoni wa msimu. Katikati tuseme mwanzoni mwa msimu Josh alionekana kutopata nafasi ya kucheza. Kulikuwa na stori nyingi, mara anaondoka, mara anaenda huku. Ilikuwaje ile scenario?
Mambo yalikuwa mengi, kila mtu alikuwa anaongea, kila mtu anajua.
Ndio.
Lakini kwa yote watu huwa wanajua zaidi kushinda pia mimi mwenyewe.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe ilikuwa ni issue, ilikuwa ni kutokucheza, na hiyo tulikuwa tumemaliza na kocha, lakini pia baadaye kocha mwenyewe akaondoka, pia mimi nikaanza kucheza.
Sawa. Mechi gani ambayo unaikumbuka kwenye mashindano ya ndani season hii na kwa nini? Lakini pia mechi gani unaikumbuka kwenye michuano ya kimataifa season hii na kwa nini?
Rudia.
Mechi gani ambayo unaikumbuka kwenye michuano ya ndani kwa maana Azam Sports Federation Cup, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Mapinduzi, mechi gani ambayo unaikumbuka na kwa nini? Lakini pia kwenye mashindano ya Champions League, mechi ambayo unaikumbuka na kwa nini?
Mimi mechi yenye nakumbuka kwa upande wa Champions League naweza sema ni ile ya Wydad, ambapo sisi tulikuwa tunataka ushindi ile tu qualify kwa hiyo quarter final. Pia tulikuja tukaicheza vizuri, tukashinda mabao mengi, tukaingia quarter final. Hiyo naweza sema nimekumbuka. Tuseme kwa Azam, naweza sema hii ya juzi ile tumetolewa na Azam, haikuwa picha nzuri wakati tulikuwa tunagombania hiyo ndo nafasi tulikuwa tumebaki nayo, at least tupate kombe huu msimu.
Ndio. Ndio. Sawa, kwenye ligi
Yeah. Kwenye ligi sema mechi gani? Tuseme tu kupoteza ile mechi moja tena na Azam. Ile kutushinda, yeah.
ile na
Yeah. Ndio mechi naweza sema ilitutoa kwa mfumo wakati tulikuwa tunaweka zile mpango zetu pia kusonga mbele, lakini hiyo ilitutoa kwa line.
Josh, hapa katikati pia ilirudi scenario kama mwanzo wa msimu ile. Taarifa hazijulikani zilitoka wapi, mwenyewe hukuonekana kuzungumza, uongozi haukuonekana kuzungumza, Josh naondoka Simba. Hebu tuambie scenario nzima ile ilikuwaje na mpaka vile vitu vinatoka.
Baba, binadamu umejua siwezi wazuia kuongea. Kila mtu umejua hata maiti anasemwa sana, lakini sasa venye nimekuambia hapo awali, mtu ananijua kuliko vile mimi mwenyewe najijua. Mambo imekuwa mengi, oh, amesema hii, amesema hii, lakini mimi mwenyewe sikuwa nimesema taarifa yoyote ya kuondoka, wala pressure huwa ni kila mahali. Hakuna mchezaji mwenye hawezi pata pressure.
Ndio.
Yeah. So watu walikuwa oh, after mechi ya Wydad mimi nimeomba kuondoka, sijui story ikawa kuja kwa kibao, mimi naomba kuondoka sababu ya hii na hii, wala sio. Mimi mwenyewe bado niko na mkataba Simba. So mabosi wenyewe kama wataamua pia kuvunja ni sawa, sababu hapa sijasign maisha.
Ndio.
Unaona, ya kila mtu ako na mkataba, ikiisha akitaka kuongeza pia ni sawa. So hiyo maneno ya kuondoka hivi na hivi, hiyo mimi mwenyewe sijaiongelea.
Kwa ukweli hakuna taarifa namna hiyo ambayo imetoka kwako wala chanzo.
Hakuna taarifa kama hiyo. So wale wenye wanavumisha hiyo uvumi, sijui oh, asema hivi, wale ma media, mimi sasa sijui ni media kitu gani.
Mashabiki mimi siwalaumu sababu ni haki yao, wanaweza ile kwa hasira maybe wanaongea kibao, lakini wale waandishi ndo mimi naweza kuwa shida nao, sababu wanaandika kitu yenye mimi mwenyewe sijasema, ama sijui nilikaa na nani kuongea hii ama nizungumza na nani, ili sio hiyo ni taarifa ya uongo ya.
Ndio. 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 Hakuna kitu cha namna hiyo. Sasa waambie mashabiki wa Simba kwamba mimi hiyo taarifa sihusiki nayo na sijui imetokea wapi.
Yeah, wananisikiza, sinaongea hapa saa hizi. So mimi bado niko Simba.
Ndio.
Yeah.
Okay. Msimu unaelekea kumalizika baada ya mizunguko miwili. Okay, plani zako kama mchezaji kuelekea kwenye season ijayo.
Kwa saizi siwezi ongelea msimu inakuja. Target ni bado tumalize hizi mechi mbili, ile pia pre-season ndo tutajipanga zaidi. Tutajua wapi tulikosea na wapi tulifanya vizuri ili tuendelee kufanya vizuri, na wapi tulikosea turekebishe.
Kuna pressure gani wachezaji kumaliza msimu kama hivi kuona hamjafikia yale malengo ambayo mlikubaliana?
Yeah, kila mchezaji maybe anaweza kuwa anasikia vibaya, ile malengo tulikuwa tumeweka hatujafikia. Pia kote zile kombe zote hatujafika ile malengo tulikuwa tumeweka, hatujachukua ligi, Azam Cup, Champions League pia hatujafika. So hiyo ni changamoto kwetu. Pia msimu inakuja pia lazima tufike ile target tumejiwekea.
Kwa mfano labda shabiki ambaye anatamani kufahamu season inayokuja target gani ambazo mnatamani kuzifikia?
Yeah. Target ya msimu ujao mimi naweza sema target yetu maybe itakuwa ni kuchukua ligi na hiyo Azam Cup ya Champions League pia, Mungu akitusaidia pia tuweze kufika finali.
Sasa kuna siri gani nyuma ya Onyango mara zote anapocheza anaonekana yuko fiti uwanjani, anafanya vizuri licha ya competition ya kugombania nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Asili tu ni mazoezi na kubaki kwa discipline na kusikiza kitu mwalimu wako anakuambia.
Sawa, tuondoke hapo kidogo. Najua kulikuwa pia na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa especially kutoka kwa Onyango.
Yeah.
Pengine yule ambaye hakufahamu anatamani kufahamu labda Onyango alipita Gor Mahia, alipita hapa, alipita hapa mpaka anakuja kujiunga na kikosi cha Simba.
Yeah. Unasema kabla?
Kabla ya kujiunga na Simba, safari yako ya maisha ya mpira alianzia hapa hapa, labda pengine ulianzia timu za vijana, ulianzia mtaani, ulianzia huku, ulianzia huku mpaka ukaja ukajiunga kwenye kikosi cha Simba, na hii season ya tatu upo kwenye kikosi hichi.
Yeah, kabla nijiunge na Simba mwanzo hata Gor Mahia nilikuwa na timu moja ilikuwa inajiita Western Stima. Kabla hapo nilikaa msimu kama mbili na nusu. Hapo baadaye ndo nikachukuliwa Gor Mahia. Gor Mahia pia nilikaa misimu mitatu. Ndo baadaye nikafika Simba.
Kujiunga na kikosi cha Simba.
Yeah.
Kwenye misimu yako mitatu kwenye kikosi cha Simba, msimu wako wa kwanza, wa pili na huu wa tatu, pengine hupi ulikuwa msimu bora au pengine maisha ya Simba kiujumla kwenye misimu hiyo yote mitatu?
Yeah. Msimu wa kwanza mimi ndo naweza sema kwa bora kwangu, sababu tulichukua FA, tukachukua na ligi, pia tukafika hiyo klabu bingwa, tukafika quarter final. Ingawaje haikuwa vizuri sana, tuliondolewa na lakini tulishinda pia hapa nyumbani, tulishindwa we tukashinda nyumbani. Mimi naweza sema hiyo msimu wa kwanza ndio ulikuwa mzuri kwangu la Simba.
Sawa, hii misimu miwili ambayo imefuata,
Ikawa mzuri sababu pia tulikosa msimu wa pili, tukuchukua ligi pia na FA. Haikuwa mzuri kwetu. Na hii ya tatu.
hebu niambie ile moment ya dakika 80 na kitu kusawazisha bao kwenye mechi ya dabi. Hebu niambie ile moment ilikuwaje?
Moment ilikuwa nzuri sababu pia ilikuwa dabi yangu ya kwanza.
Kwanza kabla tuwe kwanza mechi kwanza ilikuwa ni dabi yako ya kwanza, maandalizi yalikuwaje?
Yeah.
Tulitanguliwa, pengine goli ambao ulihusika kwenda kwenye kukaba pia nakumbuka ulikuwa ni mkwaju wa penalty, pressure ya mechi ilivyokuwa, second half jioni unakuja kusawazisha yote.
Yeah, mechi ilikuwa, maandalizi ilikuwa poa. Nilikuwa nishajua story ya dabi iko hivi na hivi. Mshikaji wangu Kapombe alikuwa ameshaniambia dabi, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa naangalia kabla nije huku Dar, nilikuwa najua.
Kapombe alikwambia nini?
Yeah, si alikuwa ananiambia dabi vile iko Kariakoo dabi. Pia mimi mwenyewe nilikuwa naangalia akiwa zangu Kenya, nilikuwa naona shabiki wako kibao wamejaa, yani kila mtu anahamasisha timu yake vizuri. Ya pia mimi nikasema pia lazima nipate hiyo challenge.
Ndio.
Ya mechi yangu ya kwanza nilicheza, bahati mbaya ikakuwa ni makosa, wakapata penalty. Pia mimi nikasema lazima dakika yote ishe 90 ndio wakuwa wameshinda.
Bahati mzuri nikaenda, nikafanikiwa, nikafunga, mambo ikakuwa sawa.
Hebu niambie maisha baada ya kusawazisha sasa lile bao pale kuendelea mbele sasa pale. Pengine ulipokea simu nyingi, ulipokea message nyingi, yani ilikuwaje pale maisha mara baada ya lile bao?
Hata simu haikuwepo, baadaye nilikuwa mtu mgeni, so mtu hawezi nipigia simu. Maybe Instagram ilikuwa ni hongera, umecheza vizuri ya. Nadhani hiyo bao ilizuia vitu vingi, ilikuwa maybe kwenye matusi ingekuwa kibao ama ingekuwa pressure ingekuwa kibao. Yeah. Nadhani hiyo bao ilizuia vitu vingi.
Hebu niambie moment pia lile bao wakati Luis Jose Miquissone anaipiga ile kona.
Yeah.
Confidence ambayo ilikutoa wewe kwenye eneo la ulinzi ukaenda ku attack mpaka mpira ule kona unawazidi wachezaji wa timu pinzani unaenda kupiga kichwa cha nyuma. Pengine labda ulifanyia mazoezi au ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya wakati upo Kenya au kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi au ni confidence tu ambayo ilitokea hapa kwenda kulazimisha kufunga bao lile la kusawazisha.
Ni kawaida wakati tuseme team tukipata kona, free kicks, ni kawaida unaona ma center back wanazidi kule kwenda kupiga kichwa, sababu sisi huwa tunapiga kichwa mara mingi. So ilikuwa ni Luis anaenda kuchukua kona, lakini mara mingi tulikuwa na coach wetu Sivenu. Kila mara alikuwa anatuambia wakipiga kona mnaenda near post. Hiyo ndio ilikuwa mfumo wake.
Yeah.
So mi pia nikakimbia pale, nikapata mpira, piga kichwa, nikafunga kabisa.
Ukafunga bao la kusawazisha.
Yeah.
Na maisha bila pale hayakubadilika pengine baada ya lile bao kubadilika.
Yeah, kubadilika.
Unajua tena ukishafunga kuna mechi ya dabi, yani pengine unakuwa mkubwa zaidi ambavyo ulivyokuwa umekuja kipindi ambacho, kwa sababu ulikuwa bado mchezaji mgeni kwenye timu.
Yeah, so maisha ikubadilika kabisa, lazima pia maisha iendelee after kufunga hiyo mechi imekuwa historia.
Ndio.
So lazima pia tufuate zingine pia hizi zinafuata.
Ndio. Ndio, baada ya hapo tulionekana kutokufanya kupitia changamoto kwenye dabi, lakini pia tukaja kupata matokeo mazuri kwenye dabi iliyopita.
Yeah.
Siri ilikuwa nini kwa wachezaji huku nyuma na haswa nyinyi madefender pamoja na wachezaji wengine mpaka kuweza kupata matokeo mazuri kwenye huo mchezo?
Yenye ilifuata kama ile tuseme finali ya, yes, kama wachezaji umejua wachezaji ya makocha ni kutufunza sisi kupatia mfumo, lakini wanacheza ni wachezaji. So lazima tuhamasishane wote kama wachezaji, hii tunaitaka.
Ndio.
So lazima tupush, kila mtu ana give his 100%. Kila mtu akipeana 100% umejua lazima mshinde mechi. So kama watano watakuwa wanapatiana 50, wawili wanapatiana 70, hiyo itakuwa hatuwezi shinda. So hii upande madefender tukigive 100, midfielder 100, striker 100, lazima hiyo mechi lazima tushinde.
Fanya vizuri. Kwa ndio ilikuwa silaha kubwa kwenye mchezo wa
Yeah, hiyo ndio ilikuwa silaha kubwa.
Okay, sasa miaka yako mitatu maisha ndani ya Simba yapoje?
Siwezi complain.
Yes.
Kila kitu iko sawa.
Ndio.
Shazoea da.
Yaani kwa maana namaanisha ndani ya Simba, ndani kama ndani ya Simba, lakini pia huko nje ya Simba na hata ukirudi nyumbani Kenya, maisha yako sasa hii miaka mitatu mara baada ya kujiunga na Simba, pengine kuna mabadiliko, labda Simba imekupeleka juu zaidi tofauti na ulivyokuwa Gor na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah, mara mingi siwezi penda yani kuziweka, kuzilinganisha, lakini mimi naweza sema kuna step nimepiga yeah, toka nikuje huko.
Sawa, maisha yako ndani ya kikosi cha Simba, wachezaji mnavyoishi kwenye hii misimu mitatu, makocha na watu wote ambao wapo ndani ya Simba.
Yeah, na nashukuru. Kama wako.
Yani maisha yako yapoje yani ndani ya Simba matangu ulivyojiunga, wachezaji wenzako, makocha na staffs wengine wote?
Mimi nashukuru makocha wengi mi huwa tunakuwa marafiki nao. Wachezaji kuna wenye wametoka pia wenye wanakuja pia lazima ile uunde ile friendship pia lazima, sababu nyinyi ni timu moja. So lazima mkuwe kama one family.
Ndio.
So kila kitu iko sawa.
Rafiki yako sana nani kwenye rafiki yako sana kwenye kikosi chetu?
Shomari.
Shomari, kwa nini?
Mshikaji tu wangu, unajua kuna vile tunaweza kuwa na mtu. Yeah.
Shomari amekufundisha Kiswahili?
Kiswahili nilikuwa najua lakini sio ile. Yeah, so umejua ukikaa na Waswahili pia lazima pia wewe uongee tu.
Kwa hiyo Shomari amechangia kwa kiasi kubwa sana kujua Kiswahili. Alikuwa anakuchukua daftari na peni, anakufundisha au anakuelekeza kutaka kuzungumza maneno kwa hivi?
Hamna. Si sasa kiniongelesha kila siku pia lazima kwa wewe ni mwanafunzi lazima pia kama wewe unaiga najua hapo amesema nini, usipoelewa pia unauliza.
Ndio, ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa Onyango, mashabiki wa Simba pengine miongoni mwa season ambayo wamejisikia vibaya, wameumia ni season hii.
Yeah.
Na imebakia mizunguko miwili kabla ya kumalizika hii season.
Yeah. Yeah.
Hebu zungumza na mashabiki wa Simba pengine kuelekea kwenye season ijayo sasa mara baada ya season hii kuelekea ukingoni.
Mi kitu naweza ambia mashabiki wetu wa Simba, tunawapenda sana na mi pia nitawaomba wasife moyo na sisi pia wazidi tu kutusupport na wawe na sisi kila mara tunaenda kucheza, waje wanajitokeza kwa wingi ile kutusupport ili pia tumalize msimu vizuri.
I think season ijayo wanaweza kupata matokeo mazuri au matunda zaidi kutoka kwenu wachezaji.
Yeah, najua tutakuja kama tumerekebisha mahali tulikosea na mahali pia tumefanya vizuri tutaongeza, maisha yanaendelea.
Sawa, asante.
Safi.